Ya habari ndugu mfuatiliaji wa akaunti popote ulipo, iwe ni ndani ama nje ya Tanzania. Mbele yako ni mimi yule yule ripota mwenye hekima, ila nikiwa madhabahuni natambulika kama Pastor John Emmanuel Miala. Nakukaribisha leo, niko na mgeni mwingine. Hiki ni kipindi kipya kabisa, na hii leo ni awamu ya tatu katika kipindi cha One on One, yani mmoja kwa mmoja, na leo na mgeni ambaye nitafanya naye mahojiano hapa atueleze. Naomba usiondoke, baki hapo hapo, usisahau kufollow, usisahau kusubscribe YouTube, usisahau kuwasha notification ili kila mtumishi ninayekuwa naye hapa upate kunufaika wewe wa kwanza. Kama ni YouTube, subscribe, like, comment hapo, share link na Yesu akubariki. Wale wa Facebook, usisahau kufollow, usisahau kushare, kucomment na kulike, na Yesu atakubariki sana. Mwalike na jirani yako. Unaweza ukatoa maoni hapo, nini kiongezwe, nini kipunguzwe. Unaweza ukasupport kipindi hiki pia kwa sadaka yako yoyote. Kumbuka tunawafuata watumishi kutoka mbali, na wewe upate kubarikiwa sana. Mahali pa kuboresha, boresha kwa hekima. Mahali pa kuongeza, ongeza, na Yesu akusaidie. Mtumishi mahali popote, iwe ni Dar es Salaam ama Pwani, nialike tu, nifuate DM, nitakufuata mahali popote na Yesu akubariki. Hapa mbele yako na mgeni ambaye nimesafiri moja kwa moja, niko anga la Malamba Mawili. Hapa niko Malamba Mawili kwa mtumishi wa Mungu. Utamfahamu ni nani, atajitambulisha, atapiga naye story. Twende zetu. Ya ndugu mfuatiliaji wa akaunti, tayari mgeni wangu ashafika hapa, nami nitamuuliza maswali kwa ajili ya faida yako, na kama kuna swali unahitaji nilimuulize, comment hapo, nitalifikisha hapa. Bwana Yesu atukuzwe.
Ameni.
Unaitwa nani, unatokea wapi?
Kwa majina yangu ni Kuhani Samuel Yosia.
Ndio.
Ya, na huduma yetu ipo Mbezi Malamba Mawili pale.
Mbezi Malamba Mawili.
Ndio.
Nitakupa nafasi kuja kumuelekeza mtu aliyeko Mbezi, na wewe uliyeko Mbezi ni fursa ya kukutana na mtumishi wa Mungu kwa ajili ya huduma ya maombi na maombezi na unabii, na Yesu atakubariki. Mtumishi wa Mungu, nimekuja hapa na kufuatilia sana kwenye mitandao na nimekuwa nikiona ukifundisha sana kuhusu ndoto. Je, ni kweli?
Ya, ni kweli.
Nitatamani sana nijue maswali mawili matatu kwa niaba ya msikilizaji wangu. Je, uko tayari?
Niko tayari.
Natamani kujua ndoto ni nini? Kwa nini ndoto? Ndoto ni nini?
Tunapoongelea ndoto, ndoto ni taarifa inayomfikia mwanadamu, ni taarifa inayotoka ulimwengu wa roho inakuja kwa mwanadamu mwenyewe, ambapo inatokea katika ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo pale ambapo mtu analala, ndoto inakuja pale ambapo mwanadamu anakuwa amelala.
Ndio.
Anapolala ndio anakuja kuletewa ndoto, na hiyo ndoto inakuja kwa kutokana na yule mtu wake wa ndani. Utu wa ndani ule ndio ndoto yenyewe. Pale ambapo unakuta huyo mtu wa ndani anakuwa anaota ndoto za mazingira yoyote, anaimba, anacheza, anakimbia, manake sasa analetewa taarifa katika mwili, hiyo ndio inaumbika kuwa ndoto. Kwa hiyo ndoto ni taarifa inayotokea ulimwengu wa roho kuja kwenye ulimwengu wa mwili, kiufupi.
Nadhani ndugu mfuatiliaji umeelewa hapo, ndoto ni taarifa inayotokea ulimwengu wa roho kuja ulimwengu wa mwili. Mtu wa Mungu, nimekuwa nikikutana na maswali mengi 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 kadhaa. Kuna mtu anakuambia mimi nilikuwa nikilala naota ndoto na ndoto nikiota inatokea vile vile. Mwingine anakuambia mimi nilikuwa naota ndoto sana, lakini sasa hivi ndoto sioti. Nini kinasababisha mtu aliyekuwa anaota ndoto ghafla akaacha kuota ndoto ama ndoto zikampotea? Nini kinasababisha?
Kwanza kinachosababisha mtu ambaye alikuwa anaota ndoto alafu ikatokea ghafla akawa haoti ndoto, manake huyo mtu kuna namna panakuwa pana shida, na hiyo shida asilimia kubwa inaweza ikawa inaonyesha wazi kwamba kuna namna, kuna mlango wa dhambi umefunguka kwake, ndio maana kituo cha ndoto kinakuwa kimezimishwa. Lakini pia mbali na dhambi, ulimwengu wa roho tunaishi kama ulimwengu wa mwili.
Ndiyo.
Kama vile mtu alivyo na nguvu, watu wamezidiana, vivyo hivyo rohoni watu wamezidiana. Kwa hiyo inaweza ikaja kwamba huyo mtu aliletewa ndoto, pengine unakuta aliota ndoto ameibiwa simu. Huyo mtu akiota ndoto ameibiwa simu, manake moja kwa moja hata kituo chake cha ndoto atakuwepo haoti ndoto, atakuwa anasahau, akumbuki chochote. Kwa sababu gani? Adui alimletea wizi. Kuna mwizi wa kiroho tunasema mchawi, akaiba kile kituo cha ndoto, ndio ikapelekea mtu anasahau ndoto zake.
Unataka kuniambia mtu wa Mungu, adui anaweza akaiba ndoto zako na ukaacha kuota?
Ya, inawezekana, kwa sababu tunapoongelea habari ya ndoto, ndoto inampa mtu taarifa na hiyo taarifa inakuja katika ulimwengu wa roho kuja kwenye ulimwengu wa mwili, na taarifa hiyo inaweza ikaja, unakuta unataarifiwa kwamba ili wiki Ni wiki ambalo utapata baraka au utapata fedha, milango yako itafunguka. Manake hatua ya kwanza umeletewa ndoto. Nakwambia kweli ndugu mtangazaji, kwenye ndoto asilimia kubwa unapomwona mtu ni tajiri leo, jua kabisa utajiri wake ulianzia ndotoni, ulimwengu wa roho. Unapoona mtu ni maskini, jua kabisa umaskini wake ulianzia rohoni. Unapoona mtu ana magonjwa, jua kabisa magonjwa yake yalianzia rohoni. Kwa hiyo mtu, ulimwengu wa roho umetofautiana, matokeo yote yanaanzia ulimwengu wa roho, matokeo yanakuja kujidhihirisha katika ulimwengu wa mwili.
Natamani niendelee hapo, nikukumbushe tena wewe ambaye umejiunga sasa hivi, usisahau kulike na kusubscribe hapo, na Yesu akubariki sana. Na wewe dondosha comment yako hapo ukiuliza swali kuhusu ndoto. Hili limekuwa janga la watu wengi sana. Unakuta mtu anakwambia mimi nikiota ndoto ninakumbuka vipande vipande, mara nakumbuka mwanzo, katikati sikumbuki, nakumbuka hapa, nakuja kukumbuka hapa. Yaani ndoto ambayo ameota ni kweli, lakini akiamka asubuhi hakumbuki ndoto kamilifu, anakumbuka vipande vipande. Hiyo husababishwa na nini?
Hiyo husababishwa na wizi wa kiroho, manake wachawi wanakopo wanaiba ndoto yenye thamani, ile ndoto ambayo ingemletea maana, na kale ka kipande ambako amekasahau ndo kale kenye kalikobeba pointi kuu ya mafanikio yake. Kwa wachawi wanakaiba kale, wakishaiba ndo unakuta anakuwa ameota ndoto makapi makapi, ila zile pointi za ndoto wachawi wanakuwa wamezichukua wanaondoka nazo. Kwa hiyo pale ambapo mwotaji wa ndoto akawa akiwa anaota ndoto alafu anasahau, ushauri wa kwanza ambao mtu huyo namshauri ni kwamba akiona hiyo dalili haraka sana aingie kwenye maombi, kwenye maombi kurejesha ufalme wake wa kiroho wa ndoto.
Ndiyo.
Kama kuna wachawi wanakuja wanaiba ndoto zake za maana ambazo zinampa taarifa nzuri au matokeo makubwa ya maisha yake, wanamwachia ndoto zilizokuwa na maana. Manake jambo la kwanza mtu anahitaji kuingia kwenye maombi. Na nikwambie kitu cha kweli kwamba vitu vingi mtu unaweza ukavidharau, lakini sio ndoto. Ndoto ni maisha halisi. Ndoto imebeba tunasema kwamba matokeo halisi kwa mtu. Mtu akidharau ndoto, unakuta mtu kwa mfano anaota ndoto anaona ameng'atwa na nge, alafu anapuuza tu. Nimeng'atwa na nge, lakini ni ndoto tu imekuja nimeota, alafu anapuuza, anaendelea na mambo yake. Sasa zipo ndoto za kuzidharau au ndoto za kuzipuuza, lakini ndoto zingine pale ambapo unakuwa unaziota hakikisha unasimama nazo sana. Yaani hata kama ulikuwa unaenda kufanya vibarua, kufanya kazi ambayo siku itaenda kukuingizia milioni 5, milioni 10, bora ukaacha hiyo kazi, ili mradi tu ingie kwenye maombi ya mfungo, uharibu ile roho iliyoingia kwa njia ya ndoto ulipoota, kwa sababu hiyo ni ishara kupigwa na magonjwa mabaya sana. Kwa kituo cha ndoto kina tafsiri nyingi, kina maana nyingi, na kila ndoto inakuwa imebeba maana yake. Lakini moja ya pointi ni mshauri mwotaji anapokuwa anaota ndoto vipande vipande, inakuja hii inakatika, inakuja inakatika, maanake ni kwamba kile kilichokatika, kilichoibiwa, yani pale unaonyesha kwamba wachawi wameiba ile pointi, na ile pointi ni ya muhimu iliyokuwa imebeba ujumbe mkubwa wa hiyo ndoto. Kwa ukiwa na hilo tatizo usione ni jambo la kawaida, maanake wanaoiba hivyo vipande vipande ni wachawi. Kiufupi iko hivyo.
Yesu akubariki sana mtu wa Mungu.
Amen.
Katika maandiko matakatifu utanisaidia hapo. Maandiko anasema Mungu husema mara moja na mara pili, ajapokuwa mtu ajali katika usingizi mzito uajiliapo watu kitandani. Kuna madhara gani yanayompata mtu ambaye anapuuza ndoto?
Madhara yapo makubwa, ndo kama hivyo nilivyosema hapo nyuma kwamba madhara ya kwanza, ile ndoto kama ni mbaya, manake matokeo mabaya yatampata.
Ndiyo.
Kwa sababu kila ndoto inayokuja inakuwa imebeba maana. Au kwa mfano mtu anaota ndoto ameng'atwa na nyoka. Ameng'atwa na nyoka alafu anadharau, anapuuza, bana ni ndoto tu. Sasa nyuma ya hiyo ndoto manake kuna madhara yatakuja kwenye nini? Kwenye afya yake atampata. Kwa hiyo ndoto za ndoto yote unapoiota uhitaji kuidharau. Unapodharau ndoto manake unaidharau kesho yako, unaidharau leo yako, lakini pia unaidharau hatima ya maisha yako, kwa sababu ndoto ni taarifa zinazotoka ulimwengu wa roho kuja ulimwengu wa mwili. Kwa sababu mtu wa thamani zaidi, kama tunavyoongelea yule mtu wa mwilini, chakula chake ni wali, ugali, vyakula mbalimbali, lakini yule mtu wa ndani chakula chake ni maombi, ibada, utakatifu, kufunga, mikesha. Sasa yule mtu wa ndani yule ndiye ambaye anatengeneza ndoto ili zije zikufikirie wewe katika mwili sasa. Unaona? Kwa hiyo shida inakuja pale mtu wa ndani akiwa hana nguvu.
Kama mtu wa ndani hana nguvu, una ibada, una maombi, una mikesha, kitakachokuwa kinatokea ndo hapo utakuwa unaota mandoto unakimbizwa, utakuwa unaota mandoto unakula manyama ndotoni, utakuwa unaota ndoto unazini na majini mahaba. Kwa sababu gani? Ule mwili wako wa ndani hauna nguvu. Kwa hiyo ulimwengu wako wa roho ukiharibika, ukiwa haupo katika mpangilio, hata maisha yako ya kimwili yatakuwepo pia hayana mpangilio.
Mtumishi wa Mungu, kuna kitu umenifungua hapo, naomba na mimi nikusaidie. Je, kila muota ndoto anaota ndoto sahihi? Naomba nijibu tu kwa ufupi na umwangalie mtazamaji.
Sawa.
Je, kila muota ndoto anaota ndoto sahihi?
Hapana. Na tunapoongelea ndoto, kuna ndoto za aina mbili. Kuna ndoto ambayo inakuja kulingana na mawazo au shughuli za mwanadamu pale ambapo anakuwa amezifanya, lakini pia kuna ndoto halisia za kiroho. Kiufupi jibu liko hivyo.
Utaijuaje kwamba hii ni ndoto kutoka kwa Mungu ama ni ndoto halisia ambayo Mungu anasema na wewe? Utaijuaje hii ni ndoto halisia na kwamba Mungu anasema na wewe kupitia hii ndoto?
Nashukuru ndugu mtangazaji. Moja ya ishara pale ambapo utajua kwamba hii ndoto imetoka kwa Mungu ni tunasema kwamba ni pale ambapo kishaota hiyo ndoto inakupa msukumo ndani yako, ukiamka inakupa msukumo wa lile jambo ambalo umeliota. Au tunasema kwa mfano ukiota ndoto fulani inayohusu tu maisha yako, ukakuta tu umeamka asubuhi alafu ile ndoto imekuondolea amani, au ukakuta unawiwa unaingia mpaka mtandaoni YouTube, Facebook, yani kutafuta mpaka watafsiri wa ndoto akupe maana yake, au una amani unasema hii ndoto nataka nijue maana yake. Ukiona namna hiyo unawiwa sana, jua kabisa ndoto imebeba ujumbe wa Mungu.
Naomba mfuatiliaji wangu hapo, mwanafamilia wa Sauti ya Baraka, utaniandikia baadhi ya ndoto ambazo kipindi kinachokuja, yani part 2 ya haya mahojiano, nitamuuliza baadhi ya ndoto 2, 3, 4 mpaka 5 aweze kutufafanulia hapo. Nilichokuwa nakiongea mtu wa Mungu, je, kuna ushahidi wa maandiko ni nani anapaswa kupelekewa ndoto ili akuletee taarifa? Je, ni kila mtu unapaswa kumhadisia ndoto yako? Ni kila mtu unapaswa kumhadisia ndoto yako? Je, kuna mtu maalum aliyeitwa na Mungu kwa ajili ya kutafsiri ndoto, au ni kila mtumishi ana neema ya kufasiri ndoto?
Nashukuru. Kwanza, jambo la kwanza, sio kila mtu wa kumwambia ndoto.
Ndio.
Sio kila mtu, kwa sababu ndoto ni taarifa. Unayemwambia hizo ndoto kama ni mchawi, manake anaiba ndoto zako au anaiba kesho yako. Kwa hiyo kiufupi, sio kila mtu wa kumwambia ndoto, lakini pia ni muhimu ndoto zako moja ukawa unazipeleka kwa babako wa kiroho, anaweza akakupa maelekezo. Lakini pia kuna ndoto zingine hata baba wa kiroho hatakiwi kuzijua, unahitaji uzijue wewe mwenyewe na Mungu wako, upambane nazo. Unaelewa eh?
Ni kwa nini ndoto inafichwa? Kwa nini ndoto inafichwa?
Ndoto inafichwa.
Ama ni kwa nini? Subiri nisikie hili swali vizuri. Ni kwa nini ni muhimu wa kuficha ndoto?
Umuhimu upo kwa sababu tu nimeongea main point kwamba ndoto ni zawadi kutoka ulimwengu wa roho na inakuwa imebeba taarifa zinazohusu huyo mtu aliyeota hizo ndoto. Yaani niseme ndoto ni kama dhahabu kwa mtu anayetambua uthamani wa ndoto.
Mtumishi wa Mungu, nina swali. Je, kuna madhara gani ya kumweleza kila mmoja ndoto? Yaani ndoto unayoota ukiamka unamweleza huyu, unamweleza huyu. Kuna madhara gani?
Madhara yapo. Moja ya madhara ni pale ambapo unapomwambia mtu kila mtu ndoto yako, tunasema kwamba sio kila mtu atafurahia hizo ndoto, kwa sababu unaweza Mungu akakuletea ndoto njema zinazohusu kesho yako, kwamba utajenga, utanunua gari, utakuwa na huduma kubwa. Sio kila mtu atapenda.
Ndiyo.
Hiyo adha ilimpata hata Yusufu.
Yusufu.
Mungu alimkirimia kipawa cha ndoto. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo 37 mstari wa 5 anasema Yusufu akaota ndoto akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia.
Ni kitabu gani umesema?
Kitabu cha Mwanzo 37 mstari wa 5.
Mwanzo 37 mstari wa 5.
Ndio hapo tunapata kuona kwamba Yusufu Mungu alimkirimia kipawa cha kuota ndoto.
Ndio.
Alipokuwa anaota ndoto anawaambia ndugu zake habari, wakawa wanachukia kwamba wewe unaoteje hizo ndoto? Alikuwa anaota, anaona mikanda inamuinamia shambani, anaona jua na nyota na mwezi vinamuinamia. Ikafika tu mpaka babake akaona huyu mtoto sasa mpaka na sisi anatuambia Tutamuinamia. Na uzuri wa babake naye alikuwa na kipawa cha kutafsiri ndoto. Hata ndugu zake nao walikuwa na hicho kipawa. Kwa walipoambia ndugu zake kwamba nimeota miganda inaniinamia, kwa hiyo nataka sisi tutakuinamia kweli siku zijazo. Unaona, nao walikuwa na kipawa cha kujua tafsiri za ndoto, wakatafsiri. Kwa hiyo unaona, walipotafsiri wakajua kabisa huyu atakuja kufanikiwa, atakuja kuwa na baraka kubwa kutuzidi sisi. Kikapelekea nini? Kuchukiwa mpaka kutaka kuuliwa, mpaka akapelekwa utumwani Misri. Ni ndoto, sio kama ni kuchukiwa tu achungi afugi, no, ni ndoto zake alizokuwa nazo ikapelekea akaenda mpaka utumwani. Kwa hiyo yapo madhara makubwa sana ya kumtangazia kila mtu ndoto. Ndoto ni siri, hakikisha umshirikishi kila mtu ndoto yako. Unahitaji upate makuhani kama sisi wenye upeo mkubwa na wenye ufahamu wa kiroho. Unapotuelezea ndoto yako, tunakupa maelekezo yaliyo fasaha ili uweze kujua namna ya kuzishughulikia. Na tunapoongelea habari ya ndoto, ndugu mtangazaji, ndoto ni mafumbo. Ndoto haiji tu kama waziwazi, ndoto inakuja kwa mafumbo. Anahitaji mfumbuzi wa hizo ndoto akufumbulie hiyo ndoto inahusu nini, inaongelea nini. Au kiroho mtu ukaota mti ukazani tu ni mti, kumbe kiroho una tafsiri mambo mengine kabisa. Kwa unahitaji nani? Unahitaji upate mtu ambaye anaufahamu, kuhani wa kiroho akupe maelekezo zaidi ili uweze kuelewa maana ya hizo ndoto ambazo unaota.
Barikiwe sana. Mimi kuna kitu nimejifunza kikubwa kwamba ndoto ni siri na ndoto haipaswi kumweleza kila mtu ambaye unaamka asubuhi unamweleza dada, unamweleza kaka, unamweleza rafiki, umjui ni nani. Usimwamini mtu hujui usiku anavaa roho gani. Na Mungu akubariki sana. Mtumishi wa Mungu, nimeenjoy sana somo lako na Yesu akubariki sana. Ninaomba nikuulize swali ambalo litakuwa wengi wanajiuliza. Je, kipaji cha kutafsiri ndoto ni neema ambayo Mungu anawashushia watu wachache ama ni mtu anazaliwa nacho?
Hapana, hawazaliwi nacho. Hakuna mtu anayezaliwa na kipaji cha kutafsiri ndoto, isipokuwa ni neema tu Mungu anamshushia mtu, kwa sababu kipaji cha kutafsiri ndoto ni karama pia.
Ndio.
Ni karama, kwa hiyo sio kila mtu anayo. Wapo wachungaji wengi lakini mambo ya ndoto hawajui. Kuna
Nakushukuru sana mtu wa Mungu, na kusiendelea tena kufuatilia hapo. Unaweza ukaisapoti hii huduma, kuna namba ziko chini hapo 0741067558. Unaweza ukatuma sadaka yako hapo kwa ajili ya kuendeleza hiki kipindi ili tufikie watumishi wengi wengi zaidi. Jina litakutokea John Emmanuel Myala, na Yesu akubariki. Nakushukuru mtumishi wa Mungu, tumepata mafundisho mengi. Kipindi kinachokuja nitakuja na ndoto ambazo natakiwa kuzitafsiri hapa ili watu wapate kujua. Naomba tukumbushe tena jina lako, umesema unaitwa?
Kwa majina yangu ni Kuhani Samuel Yosia.
Mawasiliano yako?
Mawasiliano yangu ni 0695579223.
Umesema huduma iko wapi?
Tunapatikana Mbezi Malamba Mawili. Ukifika pale Mbezi Malamba Mawili, ulizia tu madhabahu ya Ukombozi, sio mbali na stendi pale kufika kanisani. Kama si madhabahu ya Ukombozi, ukiona ni changamoto, ulizia tu kwa kuwa ni Samuel, utafikishwa mpaka pale kanisani.
Mtu ambaye anatokea Mbezi anashukia kituo gani?
Kituo ni Malamba Mawili. Anayetokea Mbezi, anayetokea Kinyerezi huku, kituo ni Malamba Mawili.
Yesu akubariki sana.
Amen. Nashukuru.
Unamwambia nini yule anayekutazama? Unamwacha na ujumbe gani?
Ujumbe ambao ninamwachia ndugu mtazamaji ni kwamba heshimu sana ndoto. Unapokuwa unaota ndoto usipuuze. Na kuna wengine hawaoti ndoto na wanaona ni hali ya kawaida. Huo ni ugonjwa mbaya sana. Kwa hiyo ujumbe wangu ni kwamba heshimu ndoto, tunza ndoto, fuatilia ndoto zako na Mungu atakubariki.
Ubarikiwe sana ndugu mfuatiliaji, naomba nami nikuacha na neno moja. Yaliyo sirini ni ya Mungu, yaliyo wazi ni ya kwetu. Zingatia maneno ya watumishi wa Mungu, utafanikiwa, kwa sababu msaada wa kwanza wapatikana kwa Mungu. Upate kubarikiwa na Yesu akubariki.